Afu janyenge afu sindavina lwelo.
Naitwa Nice Ibrahim Mpinge, natokea Mapanda, kijiji cha Mapanda, kitongoji cha Iyemi. Mimi kama mkazi wa Mapanda na mzawa wa hapa Mapanda, nawashukuru sana makampuni kwanza. Kwanza napenda niwashukuru viongozi na makampuni ambayo yapo Mapanda. Ila kuna changamoto ambazo nyinyi kama serikali na haya makampuni tunaomba utekelezaji. Kile mnachokiahidi mtutekelezee kwa wakati mwafaka. Kwa mfano, mmeahidi kama tutaingiza pato la serikali kwa wakati, basi litekelezwe kwa wakati. Na kama serikali mmeridhia, basi tunaomba viongozi wa serikali wafuatilie ili kuitetea haki yetu ya Mapanda, ili kijiji chetu kiendelee kutanuka, vijana wapate ajira, wazee nao wapate ajira na vijana wainuke kupitia makampuni haya.
Walituambia kwamba NCF zile wanazotukata watakuja kutupatia. Kuna muda unafika afu wanakuja wanatupatia zile hela zetu ambazo wametuwekea kule, wanaturudishia hela, lakini hizo hela hatukupewa. Ndio, na tulizifuatilia, walisema tufuatilie Mafinga, wengine walipewa, wengine hatukupewa.
Naitwa Martha Kalo Kiwelo, ni mkazi wa Mapanda. Fanya kazi kwenye kampuni ya Jalaelo. Baada hapo nikahamia kampuni ya Kundani Highland Forest. Sasa kero yangu kwamba endapo hiyo kampuni itakuja kuajiriwa tena. Kero ya kwanza, Jalaelo alipobadili mwekezaji, imeonekana wamebadilisha wenyeji wamefukuzwa wote, wameajiri wageni. Sisi wenyeji tuliozalisha pale hatuna kazi tena kule. Pili, Kundani Highland Forest tulikatwa hela za NCF, tulivyozifuatilia ikaonekana kule benki hazipo na mwajiri amehamishwa yupo Kenya. Kwa hiyo ndio kero zangu mimi hizo hapo. Wakaajiri wageni tu, sisi wote kwa hatuna kazi kijiji hichi.
Na maanake sasa ajira ilitolewa kwa watu ambao sio wenyeji.
So wenyewe wakati sisi ndio tulioanzisha mpaka mwisho. Baadaye sasa walioajiriwa wote waliowafukuza wakaweka wageni tu na wenyewe hata tuwajue.
Wageni kutoka mkoa huu huu au?
Hatufahamu wengine Dodoma, si wengine wapi huko, hata sio hapa. Ukitokea moto wanasema sisi tukazime. Wakati sisi tulifanya hiyo kazi wakati
Kwa hiyo mwanzoni kipindi wanatoa ahadi walisema ajira zitatoka hapa hapa, si ndio?
waliajiri kabisa, walishaajiri watu. Wamekuja kuwafukuza wote.